Wewe mimi utanitambua ni nani?
Kaka, mimi wananisingizia tu mimi kaka.
Unasemaje? Hebu njoo njoo. Baba. Subira. Subira, naomba uniambie ukweli. Wewe ni mjamzito, si ndio? Nakuuliza wewe, wewe ni mjamzito, si ndio?
Hapana kaka.
Hapana kaka. Subira. Kijiji kizima kinajua kwamba wewe ni mjamzito. Kila nakopita huko kote wananiambia wewe ni mjamzito. Alafu nakuuliza unasema wewe sio mjamzito.
Hapana kaka, mimi wananisingizia kia Mungu tena kaka, mimi wananisingizia.
Subira. Unanifahamu vizuri. Sasa kwa kuwa hutaki kuniambia ukweli, ngoja nikukanye.
Ya Mungu. Vipi?
Mzee Matuta.
Ndio.
Yaani hujui jinsi gani ninavyoumia kuhusu Subira. Tena Subira mimi nitampiga huyu.
Kafanya nini? Hapana. Usipende kuchukua hatua mkononi. Huyu ni dada yako. Ama kufanya jambo jipi kubwa pale unaweza kufikia kuchukua maamuzi mkononi.
Mzee Matuta.
Ndio.
Naomba umuulize Subira. Yeye ni mjamzito au sio mjamzito?
Sawa. Je, atapokuwa na mimba nini utamfanya? Mfano kanijibu mimi kweli nina mimba, nini utamfanyia yeye?
Naomba umuulize ni mjamzito ama sio mjamzito.
Nataka uwasilia wajibu utakalomfanyia yeye, ndipo mimi akinijibu kwamba yeye ana mimba. Sitaki nifanye nini mkombisi kwamba yeye ana mimba, alafu kuja hapo mimi nafanya anajibu mimi na mimba, unachukua tena panga unaenda kumkata. Ah ah. Sitaki hilo. Subira. Alichosema kakaako umekisikia? Ni kweli?
Ndio.
Umeona mzee? Umeona?
Sawa sawa. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana kijana, hapana. Hapana.
Mzee,
Hasira matokeo yake ni mabaya. Yaani hasira yoyote ukiendekeza matokeo yake ni mabaya.
Mzee niache kwanza nimuonyeshe adabu.
Hapana, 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 hapana. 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 Ya Mungu.
Mtoto mshenzi sana yule.
Hapana.
Kuna masomo tena hapa.
Masomo atakuwa.
Hapa ashapoteza malengo mzee.
Sawa.
Sikiliza. Ngoja, nitajua mimi cha kufanya.
Kumbuka. Mzee wenu amefariki. Ibaki wewe na yeye. Je, ukitumia hasira kali ukimpoteza dada yako, utabaki na nani?
Sawa mzee, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sawa, ngoja ngoja Umenielewa vipi?
Nishakuelewa mzee Matuta. Hayo uliongea nimeelewa sawa.
Sasa unaenda wapi sasa?
Naingia ndani.
Usiende kumpiga dada yako.
Hapana, simpigi.
Umpige? Basi anakutakia radhi.
Haya.
Dada, kutokana na hii hali inayoendelea, nahitaji niitoe hii mimba.
Wewe utoe mimba ili iweje?
Cha kwanza sina msaada wowote kutoka kwa Rupia.
Subira ndugu yangu, mimi naomba nikushauri kitu. Mimi naomba hiyo mimba usiitoe, kwa sababu kutoa mimba kuna madhara yake. Unaweza ukafa wewe au akafa mtoto, lakini pia huwezi jua ukija kuzaa mtoto atakuwa nani huko baadaye.
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa makini Subira, usije ukajaribu wala kufikiria tena hilo swala.
Sawa, usijali dada yangu, nimekuelewa.
Pole sana baba.
Mwanangu ya Mungu.
Naam baba.
Kutokana na maradhi haya ninayoumwa, mwanangu, sidhani kama nitapona. Nadhani muda wote uhai wangu Mungu atauchukua.
Hii dunia ina maumivu.
Naam.
Nakuhusia kitu kimoja.
Ndio.
Kuwa karibu sana na dada yako.
Ndio.
Sawa. Jitahidi sana kumsimamia Yake.
Maskini wakilia, sauti zao haziwafiki.
Kulingana na vipimo nilivyovifanya, naona vipimo ni 0.0. Namaanisha baba yako amefariki.
Haki zao zimepotea, machozi yao yamekuwa kawaida.
Umeona sasa? Dokta, umeona? Haya yote umeyasababisha wewe dokta. Mimi nadhani bila kusaminisha pesa haya yasingetokea. Dokta, namtaka babangu dokta.
Maskini wanalia, hawana sauti, haki zao zimebaki ndoto. Mbele ya wenye mali wanateseka, lakini matumaini hayafi kamwe.
Ah, karibu sana Mama Rupia.
Asante.
Karibu hapo kaa kitako. Asante.
Mzee Matuta.
Naam Mama Rupia.
Mimi nimekuja hapa na hoja ya huyu mwanangu.
Hoja gani?
Huyu mtoto mimi Mzee Matuta amenichosha. Yaani nafikia hatua najilaumu kwa nini nilimzaa.
Hapana Mama Rupia. Usiseme hivyo, utakuwa umekosea.
Mzee Matuta, sijakosea. Wewe mwenyewe unajua. Unajua vizuri tu mangapi napitia kuhusu huyo mtoto. Na ndio maana nasema hivi, sasa hivi nimechoshwa, nimechoka na tabia zake. Yaani labda unisaidie tu babangu, lakini mimi nimeshachoka.
Sawa Mama Rupia. Nimekusikia. Lakini kumbuka yule ni mwanao. Na kama yule ni mwanao, unatakiwa kupambana katika mazingira yote yanamfikia mwanao. Na unatakiwa usichoke. Hata wahenga walisema, mtoto akinyia kiganja usikikate.
Nasikiaga sana hayo maneno ya wahenga hayo. Ukisafishe sijui ufanyaje, lakini hayo maneno tu kama maneno mengine. Sawa? Mimi nimeshachochwa hayo na maneno ya wahenga. Nimesema hivi, najuta kwa nini nilimzaa Rupia. Hivyo tu.
Kwa maneno hayo unayozungumza, haipaswi uzungumze kwa sababu unaweza ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanalalamika kila siku, watoto zao wanazaa mataila, wanazaa watoto wanakuwa mateja. Leo kijana wako kosa dogo tu, kama mzazi beba jukumu lako, na ule ni mtoto wako, na yote anayoyafanya ni moja ya changamoto zako. Kuwa makini nayo na kuombea salama sana mama. Kaa naye chini uweze kumaliza matatizo yenu, naamini yatakaa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa babangu. Nakushukuru pia, lakini ujue mwanao anapitia magumu sana tu kuhusu huyu mtoto. Ila mimi sio mkaaji sana. Naomba niondoke.
Sawa Mama Rupia. Kuondoka kwako usiondoke na majonzi kichwani. Sawa, tuliza kichwa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu pamoja na sisi, na Mwenyezi Mungu atafanya wepesi mwanao, atakusikiliza.
Asante babangu.
Asante sana mama.
Mimi naondoka.
Basi mimi Mama Rupia bana, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Sawa.
Na shida.
Likuzidi njoo tujadili.
Na magoti yananisumbua mimi.
Uzee huo tena.
Angalia sasa kuinuka, Mungu wangu.
Hatari hiyo. Sasa wewe hivyo, je mimi je? Nitajitahidi. Tume ya wapi?
Wewe.
Shikamoo kaka Mungu.
Sina haja ya mashikamo yako. Nimekuja kumuulizia mdogo wangu Subira.
Kaka Mungu, mimi na siku ya pili sijamuona Subira.
Unasemaje?
Na siku ya pili sijamuona Subira.
Aha, unanificha eh? Nakuuliza unanificha?
Ah.
Sawa.
Ya Mungu. Vipi?
Mzee, nimekuja kumuulizia mdogo wangu Subira. Subira yupo hapa?
Subira bado hajafika hapa. Na siku ya leo sijabahatika kumuona Subira kabisa. Ya Mungu. Mbona unapanga mkononi na huku ukimuulizia dada yako nyumbani kuna nini? Ya Mungu, kumbuka nishakukataza kuchukua sheria mkononi. Nini unafanya? Ya Mungu. Ya Mungu. Ya Mungu. Mtoto. Dada yake atampeleka pabaya sana. Kitu gani kitamkuta? Mungu mkubwa.
Bi mkubwa, naomba uniambie ukweli. Mwanao yuko wapi?
Hayupo. Hayupo baba.
Hayupo?
Hayupo.
Sikiliza. Utaki kusema ukweli eh?
Sijui chochote.
Wewe bi mkubwa.
Utaniua.
Sikiliza. Usiposema ukweli nitakuua kweli. Naomba uniambie mwanao yuko wapi? Wewe bi mkubwa, utaki kusema? Nakuuliza utaki kusema? Uniambie mwanao yuko wapi?
Chochote baba.
Hujui chochote? Hujui chochote? Aha.
Naomba nisamehe babangu. Naomba nisamehe mwanangu. Mimi sijui chochote.
Hujui chochote?
Naomba nisamehe mwanangu. Naomba nisamehe mwanangu. Naomba nisamehe sana baba. Utaniua baba.
Mjomba wangu, sina ulisi mwingine wa kukupatia zidi ya hii. Wanahitaji Wanahitaji
Manake. Manake.
Sasa basi, ukiona kule shambani ndege wamezidi, unachukua haya manati haya, shika. Unafanyaje? Safi. Hebu lenga tena, lenga tena.
Naona Spider umeamua sasa kumfundisha mtoto namna ya kulenga.
Ya. Huyu ni mpwa wangu. Huyu ni mjomba wangu. Na hii pia ni hazina yangu.
Ila kuwa makini, mwisho akapita kuwatoboa watoto wenzake huko mtaani.
Nasemaje? Naenda huko huko kwa rafiki yake, nikimkuta huko lazima nivunje vunje miguu yake.
Lenga. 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 Ehe. Ngoja, ngoja anko, ngoja. Halo? Wewe unachekacheka nini kwani? Unachekacheka nini?
Spider. Uko wapi?
Niko nyumbani, unasemaje?
Uko na nani?
Ah. Hayo bwana haya kuhusu ndugu yangu, niko na anko wangu, niko na rafiki yangu.
Mwambie atoke huyo Rupia.
Nimemuona ya Mungu akiwa ameshika panga anakuja huko huko kuliko nyinyi.
Nini?
Nimekutana na ya Mungu hapa.
Anakuja kwako wewe hapo, anakuja kufuata Rupia.